Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kevin Sowax. Tuko hapa na Kevin Sowax. Hii tunasema ni breaking news kabisa. Hii tunasema ni breaking news kabisa. Kevin Sowax. Kevin Sowax kama tunavyofahamu, ye pamoja na Hamisa Mobetto hawako tena pamoja. Ye pamoja na Hamisa Mobetto hawako tena pamoja, kila mmoja yuko na maisha yake kwa sasa hivi. Yani Kevin Sowax anaendelea na maisha yake, vile vile Hamisa Mobetto anaendelea na maisha yake vile vile, au sio? Sasa kitu ambacho kimetokea hapa ni kwamba Kevin Sowax inavyoonekana, jamaa ni anawahi kweli kweli kuingia kwenye mahusiano mengine. Amewahi kweli kweli kuingia kwenye mahusiano mengine baada ya kuwa ameachana na Hamisa Mobetto. Tofauti na Hamisa Mobetto, yeye Hamisa Mobetto bado hajaingia kwenye mahusiano mengine. Bado yuko single kwa mujibu wake, au hata kama ameshapata basi ni hawajawekana public. Lakini Kevin Sowax mambo yake yeye ni public, hataki kuficha ficha vitu. Na sasa hivi kupitia akaunti yake Instagram bwana aliweza kuposti siku ya jana kwenye Insta story ujumbe ambao unasema hivi: "One day I want to marry you." Akaweka emoji ya ring, akaweka emoji cha kuficha macho. Anasema "One day I want to marry you", siku moja nataka kukuoa wewe. Ni nani huyo ambaye Kevin Sowax anataka kumuoa? Watanzania wakaja akasema Shemela kapata bebe mpya na anajifanya anataka kumuoa. Anasema kwamba nishaandaa mitusi na ngoja ni mwage akimposti. Anasema peji yangu, maamuzi yangu, nafanya kile nipendacho mimi, kama tulivyokubaliana mimi na ndugu zangu ni kumwaga matusi tu. Sawa kwamba tunachana mkeka kwa huyo hani mpya. Yakaja akasema Shemela mimi nilimuona siku ile nikaona huyu ni mwizi. Yakaja akasema mshenzi sana huyu jamaa. Kwa sababu kwamba trust me mjomba, kwamba trust me huyo mjomba ni mwizi tu kama wezi wengine. Yakaja akasema kwamba kweli kabisa. Yakaja akasema kwamba yeah, that is true. Kwa sababu kwamba yani nimechoka isee. Kwa sababu kwamba sasa kwamba naogopa kusema neno nisije blokiwa, lakini nilihisi tu huyu ni corona. Yani alikuwa anatembelea nyota ya dada yetu. Yani mtu anayependa unamjua, na huyu ni facial expression tu ilionyesha kuwa alikuwa ni muongo huyo. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Asa kwamba ndugu yangu situkane sana bwana Insta ataifungia peji alafu tutakosa pa kutolea stress. Maana peji hii ya Bichau kwamba maana peji ya Bichau ishapotea. Tumebakiza yako tu. Kwa hiyo usitukane please. Yakaja akasema kumbe na wewe ni mdau wa peji ya Bichau. Yakaja akasema Bichau alisema alikuwa yule dada wa Tanga aliyefariki. Sasa sijui ni kweli. Yakaja akasema pia kwamba natukana. Huyu mtumbua akaja akasema natukana shogangu. Anasema kwamba hapo kwamba natukana basi shogangu hapo na mchafya shemeji kondakta wa Niger aogope kumposti bae wake. Yakaja akasema ile page ilikuwaga zaidi ya movie I say. Kwa sababu kwamba labda mi hata sijui. Yakaja akasema afadhali Bichau mbona alikuwa hatukani, au labda mimi nilikuwa simfahamu vizuri. Yakaja akasema Bichau kafariki yule binti, peji imekosa wa kuiendesha, kwa hiyo imefungiwa kwa sababu ya matusi. Kwa sababu kwamba hujanielewa. Mimi nilikuwa namwambia Mtumbua kwamba anataka amtukane Kevin Mapua arokuwa kimya, kwamba alokuwa nya hinya wa Hamisa Mobetto. Ndio nikamwambia kwamba Mtumbua usitukane matusi, bwana Insta atafungia akaunti yako.
Maana inatutoa stress tulokuwa tuna stress. Page iliyokuwa inatutoa stress ni ya Bichao, ishapotea. Sijasema kwamba Bichao alikuwa anatukana, hapana. Okay. Huyu akaja akasema pia kwamba si nasikia hawajaachana jamani. Yakaja akasema kwamba ni kweli hawajaachana, wameoana, kwamba ni kweli hawajaachana, wameona wasiweke mambo yao mitandaoni. Yakaja akasema pia kwamba asante kwa kunipa uhakika kipenzi. Kwa sababu kwamba jamani, kwa hiyo mlitegemea Hamisa akubali kuwa wameachana achambwe. Kama umeangalia interview ya Hamisa Mobetto na bado unasema hawajaachana, itakuwa hautumii akili ya ziada. Amekataa kijanja tu, ila kwa majibu yake inaonyesha kabisa mapenzi penzi halipo tena, ila amekataa ili mjue wenyewe kwamba ili muje mjue wenyewe baadaye, sio yeye aseme. Yakaja akasema kwamba ashaachana zamani sana, baada ya Kevin kukutana na mama mkwe, hata English hajui. Jamaa alikuwa akapata celebrity, kwamba jamaa alikuwa akapata celebrity kama Kim anasemaje? Jamaa alijua akapata celebrity, lakini kumbe akapata ushuzi. Yakaja akasema kwamba so ulitegemea Kevin anunue gazeti la jioni? Hawezi. Yakaja akasema kwani ye mwenyewe si kwamba kwani ye mwenyewe wa asubuhi ama? Yakaja akasema pia kwamba sasa mbona ye mwenyewe ni wa usiku? Yakaja akasema la jioni ndo zuri, maana wateja wote washamaliza kulisoma. Yakaja akasema yani siku akimpost demu wake itakuwa ni siku ya kumwanifollow. Ye ngoja ajichanganye. Yakaja akasema jamani, wabongo sie kwa ugomvi hatujambo. Kasa kwamba na kumblock kabisa. Yakaja akasema nani kamshonea shishi lile gauni la kitchen gala. Okay.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.